Lazima tujipongeze wakina mama, kama alivyosema mgeni, hakuna kinachotushinda tukiamua. Kwa hiyo tujipongeze. Hata kwenye harakati za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutafuta utume, alikuwepo mwanamke jasiri, Bi Khadija. Uongo kweli? Kwa hiyo wanawake sisi ni waelimishaji, si mmenielewa? Tunaielimisha familia, tunawaelimisha wazee majumbani kwetu. Mzee kama hataki kwenda kuswali, wanawake sisi tuna uwezo wa kumshawishi mzee mpaka akaenda msikitini. Uongo kweli? Na kama bado kuna wazee wanabishabisha huku, tuendelee kuwaelimisha taratibu, mbembeleze. Wanawake sisi tuna uwezo wa kubembeleza, unambembeleza mzee mpaka anakubali kufanya ibada. Kwa hiyo majumbani kwetu tuwabembeleze wazee waende wakafanya ibada. Na unapombembeleza mzee unalipwa thawabu 10. Yaani kumbembeleza tu kule mzee thawabu 10. Ukiwa na nia ya kumbembeleza kwamba mzee kesho nitamwambia aanze swala, unalipwa thawabu 10. Si mmenielewa? Kwa hiyo wakina mama sisi tuna nguvu, sisi ni majasiri. Na pia mwanamke kufikisha ujumbe kwa mwanamke mwenzie, kumshawishi kwamba bwana, kwa nini tusirudi kwa Mwenyezi Mungu? Hii njia unayokwenda sio, turudi huku. Ni rahisi. Kwa hiyo wanawake pia ni walimu, walimu wakubwa kwenye kuhamasisha.
Tumswaleni Mtume.